Uniangalie vizuri hapa. Ukitaka kufanya utafiti usifanye vitu kama huna akili kichwani. Fanya utafiti hata wale wanaojazana kukanyaga madubwasha kule. Kuna masikini pale hawana kazi, hata nauli ya kutokea pale hawana. Na hawajawahi kuisha, nao wanakanyagaga kila siku. Mwambie jirani yako fanya kazi. Msemeshe, mwambie kazi ndio inaleta hela, sio maombezi. Ndio maana Biblia inasema mimi ni Mungu nikupae nguvu ya kupata utajiri. Hakuna maombezi yanakupa utajiri. Mungu anakupa nguvu ya kufanya kazi. Ukifanya kazi unapata nini? Hela. Mwambie jirani yako punguza uvivu. Usi unaomba toka Jumatatu mpaka Jumapili. Basi ndo mafundisho sasa. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina. Na ukikaa na mtu amekasirika, wewe unasema amina ile yenye nguvu imkwaze kidogo, imkere. Utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye nini? Yenye uzima. Mtu mmoja asema amina. Lakini wewe ukiyakataa, jirani yako atayakubali kwa jina la Yesu. Nasema huyu akiyakataa, huyu atayakubali katika jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kuyakubali mafundisho yenye uzima. Haleluya. Karipia, kemea, onya.